Kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 9 2018. Gazeti la kwanza gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu Jumatano lenyewe likipamba na habari kubwa inasema Chadema wamtaka Maalim Seif urais, wazee watangaza mikakati ya kujiunga naye pamoja na wabunge wake. CUF wapinga wasema hana mpango wa kujiunga na chama kingine. Habari kamili katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Na habari nyingine inasema alijifungulia nje ya mlango wa zahanati asimulia machungu. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Tuendako JPM anza alipokwamia Mkapa, sehemu ya 4. Ni makala ikiwa ndani ya gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu. Brazil wamjibu Donald Trump, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti inasema mswada kutaka migogoro ya mikataba isuluhishwe nchini watua bungeni. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Chadema yamvutia kasi Maalim Seif urais Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mdee atajwa kuugua kortini, bungeni yupo. Na habari nyingine nasema Jerry Muro azungumzia kwa nini anapishana na watendaji. Na habari nyingine nasema Mwakinyo atua mikononi mwa Mayweather na kope kucha bandia za wagawa wa bunge Dodoma. Na habari nyingine katika gazeti nasema kauli ya JPM watu kuzaa ilivyogonga vichwa. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Kauli ya JPM watu kuzaa ilivyogonga vichwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Marekani yaitisha mahakama ya ICC kuwakamata majaji. Na habari nyingine katika gazeti nasema hoja kinzani zaibuka ahadi ya shilingi milioni 50 kwa kila kijiji nchini. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima sauti ya watu lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema madudu mapya ya mbunge Msukuma. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti nasema Maalim Seif avutwa Chadema, wazee wamtaka awanie urais 2020. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Mawakili kesi ya Mwale wacharuka. Na habari nyingine katika gazeti nasema milioni 600 kusaidia wagonjwa Muhimbili. Na habari nyingine nasema Tanzania safirisha kilo milioni 2 za nyama. Katika upande wa michezo, waliojitosa uchaguzi Simba Sports Club hawa hapa ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima 2018 Septemba 12. Na gazeti Jamvi la Habari nyingine napambwa na habari kubwa nasema mfano wa kuigwa na Mwamunyange atema cheche. Na katika gazeti habari nyingine nasema Waziri Dr. Kigwangalla aruhusiwa kutoka hospitali. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari. Kuelekea miaka mitatu ya JPM ni mfano wa kuigwa kwa na vitu ambavyo ndio mfano wa kuigwa hapa vikiwa vimeelezewa kwa ufupi hapa katika gazeti hili. Ili kuweza kufahamu kwa undani zaidi, nunua gazeti lako la Jamvi la Habari uweze kujua kwa undani zaidi. Ulaji usiofaa unaongeza magonjwa yasiyoambukiza, asema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema wasiomudu gharama watumia milioni 600 ni katika hospitali kuu ya Muhimbili. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema Lukuvi afuta hati za ekari 1000 Monduli, na waliopisha Ikulu Chamwino walipo mabilioni. Waliopisha Ikulu Chamwino walipwa mabilioni. Na katika upande wa michezo, Try Again awatoa wasiwasi Simba. Na gazeti jingine, gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema siri ujasusi Lissu zatua CIA. Siri ujasusi wa Lissu zatua CIA. Na habari nyingine nasema hoja za kubenea zaishika pabaya Chadema. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Lukuvi amfuta kazi ofisa ardhi Monduli. Serikali yasema Farujoni kuhudumiwa sawa na matibabu ya wazee. Habari kamili katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti la Tanzanite. Na habari nyingine katika gazeti nasema Samia awataka wana Kigoma kupima afya waweze kujitambua. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na Waziri Mkuu Majaliwa asema ulaji usiofaa unaongeza magonjwa yasiyoambukiza. Na habari nyingine nasema kamati ya maadili uchaguzi yatoa tamko zito kwa Chadema. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na gazeti la Tanzania linapamba linalo Hitimisha kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo Jumatano tarehe 12 mwezi wa 9 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani na magazeti kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapokea video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.